Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alkarim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waja wa Allah, kwa mara nyingine, darsa iliyopita tulizungumzia masuala ya kula, kwamba Muislamu anafaa kula kama vile Mtume alivyofundisha, na asile kiolelaolela, asile pasina kuwa na nidhamu na utaratibu ambao uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kula Allah alizungumzia kwa watu wa duniani na watu wa akhera, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kuleni na kunyweni, hakika yake ya Allah hapendi wafanyao israfu, wafanyao uharibifu. Hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inazungumzia watu wa dunia wanapokula na kunywa wasifanye israfu, wakazidisha kipimo cha kula na kunywa. Na ingine pia ikaja ikasema kwamba kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami lkhaliya, kuleni na kunyweni kwa yale mliyoyatanguliza katika masiku yaliyopita. Na hii kauli inawahusu watu wa peponi. Baada ya kuwa wameingia peponi Waislamu na waumini, Allah tuambia kwamba kuleni na kunyweni bima aslaftum fil ayami lkhaliya, kwa yale ambayo mliyatanguliza katika masiku yaliyopita, bimaana huku duniani. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia upande mwingine akasema kwamba walladhina kafaru yatamattauna wa yakuluna kama taakulul an'am wannaru mathwan lahum, na wale ambao wamekufuru waliopinga, yatamattauna, wanafurahia, wanastarehe, wayaakuluna, na wanakula, kama taakulul an'am, kama vile wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na moto hawa makafiri au wapingaji ndiyo makazi yao. Kwa hivyo basi Muislamu hafai kula kama anavyokula Naswara, kama anavyokula Myahudi, kama anavyokula kafiri ambaye ni mpingaji. Kulu walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, yatamattauna, wanastarehe, wayakuluna, na wanakula, kama taakulu an'am, kama vile wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na moto ndio makazi yao. Hivyo basi Muislamu asijifananishe na wale wapingaji, wale waliokufuru, wanakula kama vile wanyama wanavyokula. Sheikh, hii kwa Muislamu haitakikani, lazima Muislamu akule kama vile tuliofunzwa na Mtume. Siku ya leo tutajua ni ipi hukumu ya mtu kula aliyakuwa amesimama na kula na kunywa aliyakuwa amesimama. Je, ni haramu au imekatazwa na Mtume au na Allah au na sheria Muislamu kula hali ya kuwa amesimama au kunywa aliyakuwa amesimama? Tutapata ubainifu katika darasa leo la siku ya leo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masala ya kula aliyakuwa mtu amesimama, hatuna dalili au sijapata kuona dalili ambayo inakataza Waislamu au waumini kula hali ya kuwa wamesimama. Sijapata kuona dalili, lakini imekuja dalili kwa upande wa kunywa, Mtume akikataza kunywa aliyakuwa Waislamu wamesimama. Imekuja hadithi ambayo ni sahihi, Mtume anasema kwamba la yashrabanna ahadukum qaima, asinywe kabisa ama asinywe kamwe mmoja wenu hali ya kuwa amesimama. Mtume anakataza, fihi tashdid, ndani yake kuna kukazia, bimaana Mtume anakazia kwamba umma wake ama wafasi wake wasinywe la kuwa wamesimama. Hili ni katazo limekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kunywa maji. Lakini kwa upande wa kula, kama nilivyosema kwamba sikuona dalili ama sijui dalili ya kukataza Waislamu ama waumini kula ya kuwa wamesimama, isipokuwa ni masala ijtihadiyya, ni masala ambayo yana juhudi ama pako jitihada za wanachuoni kuhusu kula aliyakuwa wamesimama. Lakini kunywa kama nilivyosikia katika hadithi, la yashrabanna ahadukum qaima, asinywe mmoja wenu aliyakuwa amesimama. Hii maana hii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaifahamu vipi? Kwamba ni katazo imekuja lamu nahai, imekuja kwa lamu ya kukataza, la yashrabanna, pia ikaja na taukidi.
Ikaja pia na ile ya kukazia kwamba msinywe la kuwa mmesimama. Tutakuja kuzipata kauli za wanachoni na kauli za baadhi ya masahaba kuonesha kwamba hii katazo ya Mtume kukataza wafasi wake wasinywe maji yaliyokuwa wamesimama ni katazo ya namna gani? Ni ile katazo ya karaha ya kuchukiza ama ni ile katazo ya kuharamisha kabisa? Anaelezea sahaba moja ambaye ni Abdullahi ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mungu aridhie na baba yake. Sahaba huyo anasema kwamba saqaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam min Zamzam wa shariba wa huwa qaim. Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anaelezea kwamba nilimnywesha Mtume wa Mwenyezi Mungu juu lake rehema na amani, min Zamzam, katika maji ya Zamzam, wa shariba, akanywa, wa huwa qaim, hali ya kuwa amesimama. Hii dalili imekuja ikielezwa na Ibn Abbas, na akaelezea Asim ambaye ni ahadu ruwati lhadith, ambaye ni mmoja kati ya wapokezi wa hadithi, anaeleza kwamba anna Ikrimata maula Ibn Abbas, kwamba Ikrima ambaye ni maula wa Ibn Abbas ameelezea kwamba Mtume alipoonekana kwamba akinywa maji ya Zamzam alikuwa amesimama, alikuwa amepanda katika bairahu, katika mnyama wake ngamia. Na wanasema kwamba inasema kwamba mtu anapokuwa amekunywa maji aliyakuwa amekaa katika mnyama na mnyama saa hiyo umesimama, yuqalu lahu qaimun au yuqalu lahu waqif, inasemwa kwake kuwa huyu mtu amekunywa aliyakuwa amesimama, aliyakuwa yeye amekaa juu ya mnyama na mnyama saa hiyo umesimama. Sasa wakati huyo yuqalu lahu qaimun au yuqalu lahu waqif, inasemwa kwake mtu huyo kwa kitendo hicho kwamba amesimama. Haina maana kwamba anasema Ikrima na mnukuu, anasema kwamba kwa kitendo hicho sasa ikaonekana Mtume amekunywa maji yaliyokuwa amesimama, na wala si kwa miguu yake ya dhati kwamba amesimama kwa miguu yake miwili akiwa katika ardhi na akaanza kunywa maji. Haimaanishi hivyo. Ndivyo anaeleza huyu Ikrimata ambaye ni Maula Ibn Abbas. Na pia ikaja hadithi katika Sahih al-Bukhari ambayo anna Aliya radhiallahu anhu shariba wa huwa shariba qaima, imekuja katika hadithi ambayo ni Ali mwenyewe amekunywa maji aliyakuwa amesimama. Waqala, akasema Ali, raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama faala kama raaitumuni faaltu, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama akifanya kama vile mlivyoona nikifanya. Bimaana kile kitendo cha Ali radhiallahu anhu kunywa maji yaliyokuwa amesimama na kisha akayathibitisha kitendo chake kile, akakiwekea mkazo kusema kwamba raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama faala kama raaitumuni faaltu, kwamba Mtume alimuona Mtume salama akifanya kama vile mlivyoona nikifanya. Hii pia atupa nguvu kuonesha kwamba Mtume pia salama aliwahi kunywa maji hali ya kuwa amesimama, kwa maneno ya Ali ambaye ni sahaba na halifa wa nne wa Mtume, na pia kwa ile kauli ya Ibn Abbas alisema kwamba saqaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Zamzama fashariba wa huwa qaim, ilimnyesha Mtume juu lake rehma na amani katika maji ya Zamzam na akanywa aliyakuwa amesimama. Dalili hizi mbili zinatupa nguvu kuonesha kwamba kunywa maji yaliyakuwa umesimama hakuna kosa, bimaana hakuna ubaya wala si haramu kwa Muislamu kunywa maji yaliyakuwa amesimama. Na pia inakuja hadithi nyingine kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anaelezea kwamba kunna fi ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa katika zama za Mtume juu lake rehma na amana, na akulu wa nahnu namshi, tulikuwa tukila hali ya kuwa na sisi tukitembea, wanashrabu wa nahnu qiyamun, na tukinywa hali ya kuwa na sisi tukisimama. Pia hii ni kauli ambayo pia ingine inatupa nguvu kuonesha kwamba jambo la Muislamu kunywa aliyakuwa amesimama Bimaana na ukitia katika mizani ile kauli ya mwanzo, la yashrabanna ahadukum qaima, asinywe kamwe mmoja wenu aliyakuwa amesimama, na hizi kauli tatu ambazo tumeziona, ambayo ni kauli ya Ali na kauli ya Ibn Abbas na kauli ya Ibn Umar, kuonesha kwamba mizani, tukiwa katika mizani inaonyesha kwamba hakuna katazo lile la Mtume la kukataza mtu kunywa maji alikuwa amesimama, si katazo lile la kuharamisha kwamba mtu asinywe alikuwa amesimama. Bi maana Muislamu akinywa maji alikuwa amesimama, basi ni haramu kwake, haina maana hiyo. Ile inaitwa ni nahayu lilkaraha, bimaana ni katazo la kuchukiza, bimaana inachukiza kwa Muislamu kunywa aliyakuwa amesimama maji, ambalo ni fal akmal wal ahsanu wal afdalu lilmuslimina an yaakula wa yashraba wa huwa qa'id, lilokuwa likamilifu na lilokuwa bora zaidi na lenye fadhila zaidi kwa Muislamu, an yaakula wa yashraba wa huwa qa'id, ale na anywe aliyakuwa ameketi. Hili ndilo bora zaidi kwa Muislamu. Lakini usimuone Muislamu akinywa maji aliyakuwa amesimama ukaanza kumkaripia ukasema la, unakunywa maji aliyakuwa amesimama haramu, kwa sababu hatuna dalili yenye nguvu ya kuonesha kwamba kunywa maji aliyakuwa amesimama ni haramu. Na ile kauli ya Mtume tumesema kwamba ile kwa mujibu ya kauli za wanachoni tunasema kwamba ile la yashrabanna ahadukum qaima, asinywe maji mmoja wenu aliyakuwa amesimama, ndani yake kuna tashdid, bimaana hii katazo ya hapa ni ya karaha, ni ya kuchukiza, si ile ya kuharamisha. Na pia tuchukue mfano mwingine, Muislamu kukojoa aliyakuwa amesimama wima. Je, hili pia ni lipi? Tukilitia sawasawa na hili la kunywa wima ama la kula wima, bimaana anasema Al-Allama Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah, anasema kwamba yakrahu an yabula almuslimu wa huwa qaim, kwamba inachukiza, ni karaha Muislamu kukojoa hali ya kuwa amesimama. Kwa sasa hata vile kukojoa Muislamu alikuwa amesimama ni karaha, inachukiza, si haramu. Bimaana haijakatazwa moja kwa moja kwamba mtu kukojoa akisimama akikojoa alikuwa amesimama basi amefanya jambo la haramu. Vile vile jambo la kunywa na jambo la kula kwa Muislamu itakuwa ni karaha, ni jambo la kuchukiza kuona Muislamu anakula aliyakuwa amesimama, anakunywa aliyakuwa amesimama, lakini si haramu kwa Muislamu. Aswahu lilbadani, lilokuwa lenye afya zaidi kwa mwili ni mtu kula na kunywa hali ya kuwa ameketi. Ile ndilo bora zaidi na lenye afya zaidi kwa mwili. Hivyo basi, kwa hiyo hizi inatuonyesha kwamba kula na kunywa hakuna ubaya hali ya kuwa umesimama, lakini jambo lizuri kwa Muislamu ule na unywe aliyakuwa umeketi, ili kuondoa ile karaha. Na hukumu ya karaha ama hukumu ya makruhu ni jambo linachukiza, ukilifanya hupati dhambi, kuliacha ni aula, ni bora. Sasa ndivyo masuala kama haya ya kula na kunywa na kukojoa pia tukiliweka ndani yake, bimaana ni karaha, ukilifanya hakuna dhambi, ukiliacha ukala umeketi, ukanywa umeketi, ukakojoa la kuwa umeketi, ndiyo jambo la aksan pamoja na afdalu na akmalu lilmuslimi an yashraba wa an yaakula wa an yabula wa huwa qa'id. Hili ndilo lilokuwa bora kwa Muislamu. Sasa mafunzo ama wale watu wa tashdidi, wale kukazia katika masala, ukimwona Muislamu anakojoa wima ama anakula akiwa amesimama ama anakunywa akiwa amesimama, usimkaripie kana kwamba amefanya jambo la maasi la kumwasi Allah na mtume wake, bali mwelekeze, mwambie si bora ule anakuwa ameketi, si bora unywe anakuwa umeketi, si ukojoe anakuwa umeketi. Mpe mwongozo, lililokuwa bora ni kuketi, lakini usimkaripie kana kwamba ameua nafsi ya mtu, kana kwamba amefanya jambo kubwa, dhambi kubwa, kana kiasi ambacho unatamani hata kumpiga, kumgonga, kisa unamwona anakojoa yuko wima, anakunywa yuko wima na anakula yuko wima. Nitarejesha masuala haya, nitarejesha elimu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, walivyorejesha malaika Walivyosema kwamba subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Malaika walikiri mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala wakati alipoambia wataje majina ya vitu wakashindwa, wakasema subhanaka, utakasifu ni wake Allah, la ilma lana illa ma alamtana, hatuna elimu isipokuwa ile ambayo umetufundisha Allah, innaka anta alalimul hakim, hakika wewe ya Allah ndiye mwenye elimu na mwenye hekima. Nami pia katika masala haya ambayo nimezungumzia leo kuhusu hukumu ya kula na kunywa, hata kukojoa hali ya kuwa mtu amesimama, elimu inarejesha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sema kwamba subhanaka, utakasifu wako wewe Allah, la ilma li, sina elimu illa ma allamtani, isipokuwa ile ambayo umenifundisha, innaka anta alimul hakim, hakika wewe Allah ndiye mwenye hekima na mwenye elimu. Na pia subhanaka, utakasifu ni wake Allah, la fahama li, sina ufahamu illa ma fahamtani, isipokuwa ambayo kwamba Allah amenifahamisha, innaka antal jawadul karim, hakika wewe Allah ndiye mkarimu mwenye fadhila na mwenye ukarimu, na mwenye ukarimu zaidi. Kwa hiyo sasa masala kama haya, hukumu ya kunywa aliyakuwa umesimama na kula aliyakuwa umesimama ni masala ambayo ndani yake kuna jitihada za wanachuoni, lakini kauli zenye nguvu zinaonyesha kwamba jambo hili si haramu, bali ni jambo la karaha kula aliyakuwa umesimama na aliyakuwa kunywa aliyakuwa umesimama, hata kukojoa aliyakuwa umesimama ni jambo la karaha, kwa sababu imekuja katika hadithi Mtume salama alipita siku moja katika kaburi la bwana mmoja, akasema watu hawa wawili wanaadhibiwa. Ilikuwa ni makaburi, amepita Mtume. Mtume akasema watu hawa wawili wanaadhibiwa na hawaadhibiwi kwa mambo makubwa. Mmoja wao alikuwa ni mwenye kuhamisha maneno, anatoa hapa anapeleka kwa yule, bimaana anapeleka masengenyo, utesi, maneno anatoa hapa anapeleka kwa mwingine, na mwingine alikuwa akikojoa zile cheche za mikojo zinamrukia kwenye mwili wake na kwenye nguo yake, ikawa ni sababu ya watu wawili kuadhibiwa. Sasa unapokuwa umekojoa na kuwa umesimama, kwa sababu ni rahisi sana zile cheche za mkojo kukurukia kwenye nguo yako na kwenye mwili wako, na kuna ni Muislamu unafaa na inakulazimu kuswali, lakini ukiketi unakuwa makini, utajiepusha na hilo cheche za mikojo zisikurukie kwenye mwili wako na kwenye nguo zako. Mungu atufahamishe. Haya ndiyo masala kuhusu kula na kunywa hali ya kuwa umesimama ni karaha na wala si ile haramu ambayo watu tunadhania kwamba mtu kula umesimama ni haramu. Mungu atufahamishe, na pia tunakunasihini kurejea kunako tovuti zetu za kijamii kwa faida zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.